Na tukisonga mbele tu, takriban familia 50 zimelazimika kuhama katika jumba la ghorofa 5 eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, baada ya nyufa kubwa kulazimu wapangaji ndani ya jengo hilo kuhama kabla ya maafa kutokea. Haya yakijiri siku tatu tu baada ya jumba lingine kuporomoka eneo la Ruaka na kuua watu wawili. Na Zainab Ismail amekuwa akifuatilia taarifa hiyo tangu tukio hilo lilipokuwa likiendelea. Kumbuka kwamba ni mamia ya wakazi ambao wamekuwa wakihama katika eneo hilo, na kwa sasa wengi wao kiasi wamebahatika kutoka katika jengo hilo ambalo huenda likaporomoka wakati wowote. Mtazamaji, tutapata taarifa hiyo na Zainab Ismail.
Ndivyo hali ilivyo hapa Ruiru, wapangaji wa jumba hili wakihama na virago vyao kwa hofu kuwa jumba hili litaporomoka wakati wowote. Wengine wao wasijue ni wapi watakwenda usiku ukiandama. Ilikuwa mbio mchana mzima, kila mmoja akibambanya kile atakachoweza kuokoa. Wapangaji katika jumba hili wanadai kuwa nyufa zilianza kutokea kitambo, lakini mvua inayonyesha sasa imeongeza nyufa hizo na kuwapa wasiwasi mkubwa.
Nimeishi hapa kutoka last year December. So hii nyumba imekuwa hapo kwa mwisho hapo kwenye kuna shop kumekuwa kukicrack. So watu wamekuwa wakipuuza tu. So leo ndio imekuwa serious, jana jioni. So leo asubuhi venye nilikuwa natoka nikienda job nikapata hiyo crack imecrack kabisa. So mi nikaenda nikaita hawa mabeshte zangu nikawaambia tutoke. So kutoka tukaenda kusaka nyumba, alafu ndio sasa tukapata nyumba, ndio sasa tukatoa vitu, ndio sasa tuhame.
Today morning we found a big crack on one side of the pillars. We called the landlord. Landlord was here in the morning. He assured us that he will take the required measurement. But after 1 hour we got a call from officers, police officers, that we need to start vacating the premises fast. We rushed from Nairobi, we stay in Nairobi, we rushed here. While we started removing, we had removed a little bit, like one lorry of the goods.
So imekuwa na for a crack within a period of like kutoka last year. So today tukiamka ndio tuliona hiyo crack vizuri. So we have been told to move out, even the other neighbors. So I don't know what is going to happen after there.
Wengi wa wapangaji walikuwa tayari wamelipa kodi ya mwezi huu, lakini sasa wamelazimika kuhama kutokana na hatari iliyopo. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi alifika hapo na kutoa maelekezo ya vile wapangaji watafanya.
Muondoke nje, watu wako kwenye hiyo nyumba. Kwenye dakika 45 tunataka kila mtu awe ameondoka. Hilo nyumba mnaona ni hatari kukua ndani, muondoke. Na mwenye ameondoka hatutaki kuona mkirudi ndani tena.
Wamatangi aliyezunguka jumba hilo alitoa onyo pia kwa wapangaji wanaoishi katika majumba zilizoandamana na jumba hilo kuhama hadi waweze kutatua hali.
Tumekuja tumekagua, tumeona kweli hii nyumba ni hatari sana mahali ilipo saa hizi, haiwezi kukaliwa tena kwa vile columns zake zote ambazo zinafaa kuwa zinashikilia ile nyumba zime crack zote, ziko na nyufa kubwa ambazo zinaonyesha ya kwamba hiyo nyumba haiwezi kusimama kwa muda mrefu ikiwa vile ilivyo.
Vilevile Wamatangi kwa mara nyingine alitoa onyo kali kwa wale wanaojenga majengo kinyume cha sheria.
Tulikuwa tushapanga mkutano na waziri ambaye amepewa hii shughuli ya kusimamia ardhi na hali ya manyumba, na tulikuwa tumepanga huo mpango tuketi kesho saa 7 pamoja na gavana wa Nairobi, kwa vile Nairobi hii shida bado ipo, ndio tuulizane suluhisho ni gani.
Aidha, maswali yameibuka ni vipi idara ya kukagua mijengo ilikuwa imeidhinisha kuendelea kujengwa kwa majumba yenye hitilafu kubwa kama zile zimeonekana katika kipindi cha wiki moja. Haya yanajiri saa chache baada ya takriban watu 3 kufariki na wengine kadhaa kuokolewa kutoka jengo lililoporomoka eneo la Kasarani wiki moja iliyopita na wengine wawili kufariki siku 3 zilizopita Ruaka.
Mamlaka ya ujenzi nchini NCA tayari imesema wote waliokuwemo kwenye jumba hili wameondoka na wote wanaopanga kando ya jumba hili kadhalika wameondoka, na ukaguzi pamoja na upelelezi umeanza. Zainab Ismail, NTV.